Nimekusudia kikao chetu cha leo tuzungumzie utata uliopo katika masala ya mwezi. Hili jambo ndugu Islamu ni jambo ambalo kwamba wanazuoni wametofautiana, na tofauti yenyewe si ya jana wala si ya juzi, tokea wakati wa masahaba. Tofauti ya mwezi. Je, tufunge kwa kuona mwezi wa kwetu au mwezi wa kimataifa au mwezi mmoja unatosheleza ulimwengu mzima kufunga?
Kwa hivyo sera ya mahakama ya kadhi na mwito wetu kwa Waislamu hapa Kenya ni kuweza kutukubalia. Tunawaomba kwa unyenyekevu muweze kufuata hii rai kwamba mwezi wa Ramadhan tutaangalia mwezi wa hapa Kenya kwa hisabu za hapa Kenya, sehemu yoyote hapa Kenya ukionekana, basi tutakuwa ni wenye kutangaza mwezi na watu waweze kufunga kulingana na mwezi kama huo. Na katika kutoka Ramadhan vile vile tutaangalia kwa mwezi wa hapa Kenya, kwa hisabu za hapa Kenya, mwezi ulionekana popote hapa Kenya ukithibiti, basi tuweze kuwatangazia Waislamu na waweze wote kufungua na kusherekea siku ya huu. Ndio mwito wetu kwa Waislamu katika Eidul Adha. Sera kama ya mahakama ya kadhi, baada ya kamati ya makadhi 13 ambayo alafu wote 47 wakaweza kuiendorse na kuiadopt kwamba tuweze, Eidul Adha ina taalluq kubwa na manasik al-Hajj. Kwa hivyo tutasherekea Eidul Adha si kwa mwezi wa hapa Kenya, lakini kwa mwezi wa Makkah al-Mukarrama kama utakavyotangazwa na Mahkamatul Ulya ya Mamlaka al-Arabia Saudia, watakavyotangaza siku ya Arafa wakisimama na sote tukawa imetangaza na tunawaona, basi siku ya pili ndio itakuwa ni siku ambayo Waislamu wa Kenya pia tutajumuika na Waislamu wa ulimwengu mzima katika jambo kama hilo. Na ndio tunawaomba Waislamu wa Kenya vile vile mtukubalie kwa unyenyekevu, muweze kukubali rai kama hiyo.
Bil ikhtisar, turegesha shukrani zetu za dhati kwa kadhi wetu wa sasa kwa kauli alotoa, na tunaheshimu rai yake, tunaheshimu kauli yake alosema kuwa mwezi wa Ramadhan atafata mwezi wa kwetu, mwezi wa local, na hatojali umeonekana wapi wala wapi, pahala popote Kenya ukionekana atakuwa ni mwenye kukubaliana na kauli kama hiyo na rai kama hiyo, ambapo kwamba ni kauli tunakubaliana naye kwa sababu ya amana ya elimu. Shida iliyokuwepo ni wa wale waliokuwa wakifata miaka ya nyuma mwezi wa kwetu, tuliona ilikuwa hakuna ukweli katika huu mwezi wa kwetu, kwa sababu ukionekana katika nchi yetu sehemu fulani haikubaliwi, sehemu fulani yakubaliwa, basi tukaona hapana, hapa imekosekana ukweli kwa hii kauli ya watu wafate mwezi wa kwao. Ama kadhi wetu ametangaza kuwa watu washirikiane naye na makadhi wote nchini, mahala popote mwezi ukionekana wawe ni wenye kushirikiana naye na kumweleza ama kufikisha salamu kwa makadhi walioko karibu nao, ili makadhi wa chini wawe ni wenye kumfikishia habari ama salamu kadhi wetu mkuu Abdul Halim, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kisha akatoa msimamo wake wa kuwa mwezi wa Dhulhijja, Idi kubwa, atafata Saudia bimaana Arafa, itategemea itakuwa lini. Ndio msimamo wake na ni kadhi tunamheshimu kwa kauli yake. Mwenyezi Mungu amwafikie, ampe hikma, ampe subra, ampe thabat, ampe ikhlas na aturuzuku sote mwisho mwema.